Uchimbaji wa madini ya vito ya Tanzanite ulianza hapa katika migodi ya Tanzanite Mirerani mnamo mwaka 1986, na leo hii historia inaandikwa baada ya mchimbaji mdogo Kurian Laizer kufanikiwa kupata mawe mawili yenye uzito wa jumla wa kilogramu 14, ikiwa ni uzito wa mawe yanayotajwa kuandika historia ya kurekodiwa katika uchimbaji wa madini haya ya Tanzanite katika eneo la migodi ya Mirerani.
Kuhifadhiwa maalum. Naomba sasa wale wahusika waweze kuliondoa kwa maelekezo ya ofisi ya gavana ili ratiba iweze kuendelea na zoezi.
Lakini wadau mbalimbali wanasema uwepo wa ukuta huu unaozunguka migodi ya Tanzanite Mirerani wenye urefu wa kilomita 24.5 umesaidia pakubwa katika kupunguza athari za utoroshaji wa madini uliokuwa ukifanyika hapo awali.
Milioni 744,152,703 na senti 82. Makofi mengi mengi na vigelegele. Makofi tafadhali, iinuliwe juu ili ionekane namna hiyo. Furaha iliyoje Mheshimiwa Naibu Waziri akiwa amekabidhi.
Shusha chini.
Unaweza ukaona tu tabasamu la Laizer linaonekana tu hapa kwamba hiki kitu ni kitu kizima kimepatikana kwa mara moja.
Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi na kupongeza wewe waziri wa madini,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Wizara ya Fedha, nawapongeza gavana, nawapongeza viongozi wa mkoa wa Manyara, Kilimanjaro pamoja na Arusha, lakini nawapongeza sana wananchi wa
Ndio.
Mwenyewe anaweza kaenda kuoza pia simu, kuna kuoza pia simu kabisa ni site
Simanjiro nzuri wanazofanya katika kujitajirisha,
nani.
kwa sababu Tanzanite hii imekuwa ni kubwa sana, haijawahi kupatikana mahali pengine. Ndio maana namshukuru sana gavana na Wizara ya Fedha pamoja na serikali chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Mirerani, Simanjiro, Manyara.